Kama ilivyo ada, mtazamaji wa ITV, leo unatuona kabisa mwanzo wa kipindi tu naonekana mimi na Shaida Remtula, mtaalamu wetu ule. Ulisema una nini? Una masters ya cooking.
Yes, cooking.
Ni mtaalamu ana masters ya mambo ya cooking ambayo ameipata nje ya nchi kwa muda mrefu tu, lakini ameamua kabisa kutulisha bure. Yani hiyo masters yake tunaitoa kwenye kichwa chake na utaalamu wake tunaweka mezani, nyie mnaona. Ndio uzuri wa ITV bwana, super brand Afrika Mashariki, habari ya dunia. Mimi naitwa Sande Temba, mzee wa Manjumati. Kama kawaida kabisa, vitu vizuri. Mimi popote kwenye vitu vizuri huwa naweza kufanya vipindi hata 10, iwe hotelini ama iwe kwa mtu binafsi. Cha msingi tu tunafata nini ama tunapata nini. Nia na madhumuni ni kutii kiu yako ambayo umechukua muda mwingi kabisa kuamua kukaa kwenye runinga yako na kuifungulia TV na kuacha televisheni nyingine zote ambazo sisi tunasema sisi ndo waongoza mwendo. Nimeshika hii, mimi sijui ni nini ama leo sisi tunatengeneza nini lakini cha msingi ni kupata WhatsApp group, mwambie mwenzako basi ITV fungulia kipindi kinaanza hivyo. Ama mpigie simu kabisa yule ambaye unapenda maendeleo yake, mwambie usifaidi peke yako. Kwa nini unabaki nacho peke yako? Wale ambao mnajaza makaunta yenu yale, endelea kujaza tu, pena karatasi kama kawaida. Shaida, tuambie, mimi nimeshika leo tunatengeneza nini?
Yes. Nimeona niwafundishe milkshake na faluda.
Milkshake na faluda.
Yeah, faluda.
Hebu tuambie sasa maandalizi kwanza ya milkshake na faluda ni nini?
Hiyo ni takmaria. Nimeloanisha kwenye maji, imebadilika sura yake.
Kwa hiyo andika kabisa takmaria, takmaria.
Yeah.
Unaweza kuandika hata hiyo Kiswahili takmaria, lakini ukienda
Hata ukisema duka yoyote mbegu ya faluda wanaelewa.
mbegu ya faluda.
Wana
Mnaelewa. Kama kuna wataalamu wanajua Kiswahili chake fasaha, mnaweza kutuandikia kwenye akaunti yetu ya Facebook ya ITV Tanzania. Hebu tuambie kwenu unahitaji, lakini sisi tunaita takmaria ama faluda, mbegu ya faluda.
yeah. Tuna maziwa.
Tuna maziwa, maziwa yote yanafaa.
Maziwa yote.
Wale ambao mnafuga, nenda tu nyuma ya banda huko, kamua, unayachemsha kidogo. Unachemsha alafu maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, amesema yoyote ama yafai.
Unachemsha alafu hii iko tayari. Sijawahi kufanya.
Lakini na ndugu zetu wanatumia sana maziwa ya mbuzi.
Hii tuna ice cream ya yote. Hii nimechukua vanilla. Vanilla inaenda na yote kwa ajili tunataka kufanya faluda na milkshake, itatusaidia kwenye pande zote mbili.
Vanilla ice cream.
Hapa hii tuna tambi nyepesi, nikaona sio nene nene. Ndio nimeacha hii hapa, nimeichemsha hii hapa, nimeiweka tayari kwa ajili siwezi kutumia moto moto, inabidi ipoe.
Kumbe zipo hizi madukani.
Na hii tuna rose syrup.
Rose flavors syrup.
Syrup.
Hii inapatikana madukani.
Dukani yote, hata kibandani kwenye Wachaga unapata tu dukani mangi.
Kwa mangi haya.
Sasa hapa hii hapa nimeshachemsha tambi.
Itambi yetu ndio umechemsha ile kidogo ile.
Ndio nimechemsha hii.
Imechemshwa hii. Kama unaona mtazamaji, tambi yetu imechemshwa hii.
Sasa hapa maziwa inatakiwa baridi sana, chill milk inatakiwa. Sio mnatumia hii hapa. Kwanza tunaanza na kuweka hii hapa tambi, unaweka chini.
Mtazamaji, kumbuka hizi ni tambi. Inawezekana umezoea kwamba ni chakula, lakini sisi tunatengenezea kitu tofauti.
Yeah.
Kumbe hivi vitu vina matumizi mengi tofauti kabisa. Watu wanasema tembea uone. Na sisi kweli tunatembea na ndio maana tunakuja kuwajuza maujuzi kama haya.
Hapa tunachukua hiyo mbegu ya faluda, unaziweka hapa.
Zile mbegu zile.
Baadaye hapa ndio nitaweka hiyo maziwa baridi. Usijaze sana, robo tatu. Naona vile imechanganyika. Na baadaye hapa juu nitaweka kijiko mbili ya hiyo rose syrup. Unapoona vile itachanganyika wakati ukiserve na kijiko. Hapa tunachukua ice cream.
Ice cream yetu ambayo imeganda kabisa.
Hapa kidogo nitafanya hivyo, unaona? Na kijiko basi hii unaiacha hivyo. Hii kijiko unachukua ice cream yako.
Sasa hapa nita just for the design nitamwagia kidogo. Hii hapa faluda yetu iko tayari. Na serve hiyo na namwagia na straw.
Kwa hiyo inakuwa inayeyuka taratibu kabisa. Hii inasaidia nini kwenye mwili wa binadamu?
Maziwa ninafaa inakupatia nguvu sana. Hii ni nzuri kushinda masoda. Soda na sio nzuri.
Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye labda amekaa na njaa kwa muda mrefu, tunasema hiki ni chakula cha awali kabla ya kula.
Sawa.
Tunaamini kabisa inawezekana hata wewe ambaye umefanya kazi kwa muda mrefu na hujala chakula, usianze kwenda kule chakula kile chakula kigumu kwa haraka. Inaweza kuleta matatizo ya kuumwa tumbo na vitu kama hivyo. Alafu mwisho wa siku unaanza kulaumu mzee wa Manjumati, tumeangalia kipindi chako, sisi tumekula hiki na hiki na hiki. Unaambiwa anza kula chakula kama hiki chepesi. Inawezekana hii ice cream ukinunua unaweza kula vivi, lakini hii imeongezewa maujuzi kidogo, inaitwa faluda. Kwa hiyo unaweza kukoroga eh?
Unaweza kukoroga.
Okay. Sasa tunakwenda kwenye nini sasa?
Kwenye Milkshake, milkshake.
Milkshake.
Milkshake leo kama tungefanya na strawberry ya rose syrup pia unaweza kuchanganya maziwa na hiyo na unaweka scoop ya ice cream, lakini tunayo cocoa sasa nimeamua tufanye ya cocoa. Nitachukua kiasi ya glasi moja ya maziwa.
Tunachemsha kwa nini?
Nitachanganya tu. Sichemsha au nifanye huku. Kwani nikifanya kwenye jiko watu watafikiria Nimechemsha.
Unachemsha.
Nachanganya kijiko ndogo moja ya cocoa na kijiko ndogo sukari, inategemea kama utamu wenyewe unapopenda, na unachanganya tu basi.
Milkshake hiyo.
Hii hapa. Unachanganya mpaka unaona sukari imesha yayuka, sio unaacha, unaanza kuweka hivyo hivyo. Hapa naona sukari yangu imesha yayuka, naichuja kwenye gilasi. Sitajaza sana kwa ajili nataka kuweka tena scoop ya ice cream. Vanilla ice cream kama mnayo kwenye deep freezer inasaidia sana. Hii hapa. Unaweza kuongeza kama unaona kuna nafasi.
Mtazamaji, nadhani unafuatilia mchanganyiko huu. Ni vitu vichache tu, ukiangalia ni vitu takriban vitatu ambavyo vinatumika hapa kutengeneza hii milkshake pamoja na hii inaitwaje umesema hii?
Faluda.
Faluda. Ukiangalia sasa hivi inapendeza. Yani imebadilika rangi vizuri, unaletewa. Sasa sijui kwenye biashara zetu hivi ukienda nje yako wewe hapa, unaweza kununua shilingi ngapi glasi kama hii?
8,000.
8,000.
8,000.
Glasi hii?
8,000.
Yaani umechanganya vitu vitatu tu hapa 8,000.
8,000.
Mtazamaji, umeona? Ndio raha kuiangalia ITV. Alafu fursa hakuna. Ujasiriamali umekaa tu mjini, mfano labda dada umekaa tu, mama nyumbani labda umekaa tu unasubiri mzee ama pia kijana. Glasi kama hii shilingi 8,000. Vitu alivyotumia hapa ukimuuliza anaweza kukupa siri hata shilingi 3,000, maskini ya Mungu. Hasa hapo unatoa glasi ngapi hapa? Glasi ngapi unaweza kutoa kwa shilingi 3,000 tu hivi vitu ambavyo unanunua hapa? Hii ITV inatoa fursa nzuri. Mimi nakushukuru kweli. Kwa hiyo hii umesema kwamba mbadala wa kinywaji kingine chochote ama mgeni amekuja basi haraka haraka unamwandalia.
Unamwandalia.
Hebu jaribu kufanya basi. Jaribu kufanya wewe na wiki ijayo ikiwezekana ututumie maoni kwenye Facebook account ya ITV Tanzania. We like kule tena sema chochote. Sema nimejaribu mzee wa Manjumati ama ya kwake Easy Cooking Center, ingia kule mwambie nimejaribu, tuma hata picha, tutakuja kuzionyesha tujue kwamba kweli yale ambayo sisi nia yetu ni kujifunza mambo ya Manjumati mapishi yanaleta tija kwako.
Center.
Usijilaumu. Mtazamaji, naamini kabisa umefuatilia kwa Kina mujarabu, kipindi chako bora, kipindi cha mapishi. Samaki ana mengi sana ya kuongea, lakini tatizo wanasema ni maji. Akitaka kuongea maji yanaingia, ananyamaza. Hata mimi mzee wa Manjumati yawezekana nina mengi sana. Shaida Remtula hapa, mtaalamu wangu ana mengi sana ya kuongea kuhusu kukujuza wewe ili ulete mabadiliko nyumbani, kwenye maisha yako. Utashangaa kila siku ngongo ngongo, mgeni nini, nataka ile faluda nini ile nataka milkshake, kumbe umemwonjesha tu siku moja. Haya, Shaida, hebu tuwape watu kamata hii. Mimi tunapiga cheers kwanza, tunapiga cheers. Cheers, hii ni cheers kwa ajili yenu watazamaji. Alafu unasema uzuri wa ngoma ingia ucheze, au sio? Hii Shaida atakupa wewe hapo ulipo. Hii mzee wa Manjumati. Najimegea faluda. Kweli. Asante.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.